Part 9. Kuna personal experience. What experience na nini? Unajua bana, have you ever asked yourself? This is beautiful kwa sababu I'm talking to the people right now ambao anajua what's life, life goes on na vitu kama vile pale. So many people wana maisha lakini hawajui ye kama binadamu ana experience ya nini au ame experience nini kwenye maisha. Maybe you've traveled around the world, you've seen a lot of things. How umelearn nini? Umejifunza nini? How is your personal experience help you into your success? Yeah, you might be traveling around across the world and you never learn a thing. It's nonsense kabisa. So life has experience. So your experience inabidi kusaidie kwenye maisha yako. Umepitia vitu vingapi vigumu sana, so kikija the next kigumu, you can handle that. Yeah, so you can handle that through experience. Experience inaweza kufanya uweze kuhandle the coming challenges kwenye life yako kabisa kabisa kabisa. Lakini siku zote you gotta have the spirit of leadership. Yani ili kufanikiwa lazima uwe na moyo wa kiongozi au moyo wa uongozi. Unajua bana, labda wewe hujazaliwa August. Yeah, I know you might not want to be born in August na vitu kama zile, lakini they say all who are born in August, they're born be leaders and all that. Lakini I believe everybody can be a leader. Kama ukiamini una spirit ya uongozi. Unajua uongozi sio lazima uongoze the crew of people. Unaweza kuongoza maisha yako, unaweza kuongoza familia yako, unaweza kuongoza mjadala fulani. That's the spirit of leading. Life yako depends on you. Kama nilivyokuambia, you are responsible for your life. Leadership, you lead your life. Sasa kama huna moyo wa kusema kwamba I can do this by myself, I can do this, I can win. Well, nobody can tell you. Kama una expect mtu aje kuambia kwamba you can be successful, you're never gonna be, kwa sababu it's not in you. The spirit of leading, it gotta be in you. Inabidi iwe ndani yako. So you better know what you gotta do to be the leader. Lead your life. Na mwisho wa siku unakuja kuwa the leader, maybe the country, the city, community na vitu kama zile. Lazima ugundue kwamba lazima kuna spirit ya kulead uwe nayo. Lazima ujue kuna spirit ya kulead lazima uwe nayo.